Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, karibu katika darasa letu la kusudi. Ni mafundisho maalum ambayo yanatusaidia namna ya kutambua kusudi na ni darasa endelevu. Hii ni sehemu ya 6 tangu tumeanza. Kwa hiyo ninakushauri kwa wewe ambaye haujafuatilia sehemu ya kwanza mpaka ya 5 ufanye hivyo, kwa sababu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Ni tunajifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi, na tulianza kuangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tuliweka utangulizi na mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tulianza tu jambo la kwanza ambayo tulisema kusudi lako au kusudi langu lilitengenezwa kabla yangu. Kusudi langu lilitengenezwa kabla yangu, na tukasema siku zote kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe kuwepo. Na kuna vitu vingi niliongea, kwa hiyo ninakushauri ufuatilie ile sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa, alafu unaweza kuconnect kuanzia hapo. Leo nataka tuanze kwenye kipindi hiki nataka tuanze kuzungumzia jambo la pili la kufahamu kuhusu kusudi. Jambo la pili la kufahamu kuhusu kusudi ambalo linasema thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Na nitaelezea hii point kwa mambo kadhaa. Hiki ambacho ninafundisha kinapatikana kwenye kitabu hiki ambacho ninakiita Sasa Ninaanza Kuishi. Sasa Ninaanza Kuishi. Huwezi kukithamini au kukiheshimu kitu ambacho haujajua thamani yake. Ndio maana nasema thamani ya maisha iko kwenye kujua kwa nini unaishi. Sasa huwezi kukiheshimu kitu ambacho hujajua thamani yake, lakini pia huwezi kukitumia kitu sawasawa ambacho hujui kusudi lake. Kwa hiyo unagundua kusudi na thamani vinaenda sawasawa. Huwezi kukiheshimu kitu ipasavyo ambacho hujajua thamani yake, na huwezi ukitumia kitu sawasawa ambacho hujajua kusudi lake. Ili ukitumie kitu kwa usahihi ni lazima ujue kusudi lake, na ili ukipe thamani, ukipe heshima inayostahili kitu ni lazima ujue kusudi lake na ujue thamani yake, na ujue thamani yake. Na ndivyo ilivyo, watu wengi hawaheshimu. Kuna aina ya maisha wanaishi ni kwa sababu tu hawajui kwa nini wanaishi. Ili unielewe vizuri ninachokiongelea ni ngoja nitoe mfano. Hapa Tanzania kuna mahali panaitwa Mwadui ambako inapatikana almasi kwa wingi. Sasa watu wa mji ule ni Wasukuma. Miaka ile almasi inaanza walikuwa hawajui, sio inaanza, miaka ile ya zamani kabla hawajajulishwa walikuwa hawajui ni kitu gani kile. Kwa hiyo ambacho kilitokea, walikuwa wanatumia yale mawe ya almasi kuchezea bao, wanacheza, kuna mchezo fulani unaitwa bao. Kwa hiyo wakawa wanatumia yale, na walipokuja wazungu wakakuta wanachezea almasi bao, wakawaambia ngoja tuwape kitu kizuri zaidi cha kuchezea, alafu haya mawe mawe haya muwe mnatupa sisi. Kwa hiyo wakawatengenezea gololi ambazo zina sura nzuri kabisa na rangi rangi nyingi, wakawa wanawapelekea gololi, wenyewe wanachukua almasi. Baadaye ndo wanakuja kugundua kumbe kile walichokuwa wanakitoa ni cha thamani kuliko vile ambavyo walikuwa wanapokea. Sasa hii story inawezekana ni story tu, lakini kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza kutokea hapo. Hawa watu ukiangalia sasa hivi hakuna mtu wa Mwadui anaweza akacheza na almasi, na ikitokea ameipata hawezi kucheza nayo bao na hawezi kubadilishana na mtu kwa gololi. Sasa kwa nini hawezi kufanya hivyo? Jibu rahisi kabisa ni kwa sababu sasa amejua thamani ya almasi. Kwa baada ya kujua thamani ya almasi hawezi kuitumia tena kwa namna ambavyo alikuwa anaitumia. Sasa na ndicho ambacho amejua thamani kwa kujua nini? Kwa kujua kusudi, kwamba hii almasi iko kwa ajili ya kusudi gani, inafanywaga nini. Kwa baada ya kujua Ghafla hawezi tena kutumia almasi kwa namna ambavyo anaitumia. Na ndivyo ilivyo, thamani ya maisha ya mtu iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Watu wengi wanaishi ovyo kwa sababu hawajui kwa nini wanaishi duniani. Siku ambayo ukijua, dakika ambayo ukijua kwa nini unaishi duniani, ghafla kuna vitu vingi sana utaacha kufanya. Huwa nawaambia vijana, kuna lifestyle vijana wanaishi. Siku akijua Mungu amemuumba kufanya nini, ile lifestyle ataiacha kabisa. Kwa nini? Atajua uthamani wake, atajua umuhimu wake. Kwa hiyo thamani ya maisha ya mtu iko kwenye kujua kwa nini unaishi duniani. Watu wengi wamekuwa hawayapi maisha thamani inayostahili kwa sababu hawajui kwa nini wanaishi duniani. Kwa nini wamebeba kitu gani? Ukijua umebeba kitu gani, kuna namna utaanza kuyatreat maisha, kuna namna utaanza kuishi. Na nataka nikupe mifano kadhaa ugundue, ujue kwamba kile tulichokibeba ni cha thamani sana kuliko almasi, na hiyo itakufanya ugeuze kabisa namna unavyoyachukua maisha na namna unavyoishi. Nilisema kwenye zile video za mwanzo, kwenye vipindi vya mwanzo nilisema Mungu alikuwa analo jambo lake moyoni, alikuwa ana kusudi moyoni mwake. Alafu lile kusudi akaliweka ndani ya roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ukufuatilia na shauri ufuatilie. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana jambo anataka alifanye duniani, na lile jambo akaliweka ndani ya roho ya mwanadamu. Na tunaona kwenye mfano mzuri kabisa wa Adamu aliposema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alafu Biblia inasema kwa mfano wa Mungu aliumbwa Adamu na Eva. Alafu anasema kwa kusudi lipi? Wakatawale. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa kusudi lipi? Wakatawale viumbe, wakatawale samaki na viumbe vyote. Kwa maana yake, alafu Biblia inasema kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba Adamu na Eva. Kwa hiyo ni uumbaji kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Na tuliona huu ni uumbaji kwenye ulimwengu wa roho. Huu ni uumbaji wa roho ya mwanadamu, ambayo roho ya mwanadamu ndani yake wakati inaumbwa, nilieleza, ilibebeshwa kusudi. Kwa ndani ya roho ya mwanadamu kuna nini anakuja kufanya huku ndani? Nini anakuja kufanya huku ndani? Kwa sura ya pili tukaona mwanadamu anaumbwa mwili kwa maana ya udongo. Roho ya mwanadamu haijatokana na udongo. Roho ya mwanadamu imetokana na Mungu. Alafu mwanadamu kwenye sura ya pili anaumbwa mwili, anasema na tumfanye mtu kwa, akamfanya Adamu kutoka kwenye mavumbi. Kutoka kwenye mavumbi kilichoumbwa ni ule mwili peke yake. Sasa kusudi ndio linabebwa ndani ya roho. Roho ndio inabeba kusudi. Mwili ni housing ya huyu mwanadamu ambaye ni roho, ambaye ndani yake anabeba kusudi, ambaye alipokuja ndani ya hii housing, ghafla ile housing ambayo ilikuwa ni udongo ikageuka kuwa nyama, nilieleza nyuma. Lakini sasa nataka ambacho nataka ukione hapa, thamani. Unajua thamani ya kitu, ukitaka namna mojawapo ya kupima thamani ya kitu, pima mahali ambapo kinahifadhiwa. Kitu chochote cha thamani kinahifadhiwa mahali pa thamani. Sasa ukitaka kujua thamani ya kile ulichobeba, jaribu kuangalia mwili, ambao mwili kimsingi kazi yake kubwa ni kuhifadhi roho ya mwanadamu duniani. Kuna mtu mmoja aliwahi kupata shida ya figo na wakataka kumfanyia kubadilisha figo. Gharama yake ilikuwa ni zaidi ya milioni 30 figo moja. Mwanadamu ana figo mbili. Kwa hiyo unaweza kuona figo mbili ni milioni 60. Sasa jaribu kufikiria na vingine kwenye mwili. Jaribu kufikiria kwa mfano mtu ambaye amepata shida ya figo zimefeli, huwa anafanyiwa dialysis, wanambadilishia damu. Kila mzunguko mmoja au akibadilishiwa damu ambayo ataitumia kwa siku 3 au 4, huwa inagharimu sio chini ya 300,000 ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwa wiki moja mtu anatumia damu ambayo gharama yake kwa mtu ambaye anafanyiwa dialysis kila wiki mara mbili, Ambao mara hiyo ni mara chache, nafikiri inahitajika mara tatu, mara mbili hadi tatu. Kwa hiyo gharama yake kwa wiki ni shilingi 600,000 au zaidi, plus or minus, inaweza ikawa 700,000 au hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mwezi mmoja huyu mtu anatumia sio chini ya milioni 3 kwa mwezi damu. Alafu kwa mwaka, kwa maana yake ni damu ya milioni 40 inaelekea. Hiyo ni damu, alafu figo mbili ni milioni 60. Alafu nenda kwenye mapafu yana gharimu kiasi gani? Nenda kwenye maini ni kiasi gani? Nenda kwenye ubongo ni kiasi gani? Nenda kwenye macho ni kiasi gani? Nenda kwa hiyo unaweza ukaona value ya mwili wa mwanadamu ni billions and billions of money. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo hata huwezi kuvivalue. Kwa hiyo maana yake sasa huu mwili ambao una value ya billions ni jengo. Kwa hiyo na huu mwili hauna kazi nyingine yote, kazi yake ni kubeba roho. Ndio maana the moment roho inaondoka, mwili unarudi tena kuwa udongo. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo vina thamani hiyo ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani. Ukiona nyumba imejengwa ya milioni 500, ile thamani ya milioni 500 ni ya yule ambaye anaenda kukaa. Kwa mfano tukisema tunakuajiri, tunakukodia nyumba, na tukaangalia tukakodia nyumba labda ambayo tutakuwa tunalipa $3,000 kwa mwezi, maana yake tu thamani yako inazidi $3,000. Ndio maana tunakujengea, tunakukodishia nyumba ya $3,000 kwa mwezi. Tukiona thamani yako ni ya chini zaidi, tutakupa nyumba ya kiasi cha thamani yako. Sasa wale ambao ninaamini unanielewa vizuri, ndivyo ilivyo. Sasa kile ambacho tumebeba kina thamani kiasi ambacho Mungu wakati anaandaa housing ya tulichobeba, aliandaa mwili wenye gharama hiyo. Sasa watu wengi kwa sababu hatujui, ndio maana unakuta binti anajiuza kwa shilingi 100,000, kwa shilingi 200,000, kwa shilingi 300,000. Unajiuliza huyu kweli anaijua thamani yake? Ukitaka kunielewa hiki kitu ninachokiongea, labda ngoja niishie hapa, alafu kwenye kipindi kinachofuata nitaeleza kwa undani zaidi. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na usiache kufuatilia vipindi vya Darasa la Kusudi. Amen. Ubarikiwe.